Akiwa ana miaka 3 alianza sanaa ya uigizaji. Safari yake mpaka pale alipo haikuwa kazi rahisi. Naye si mwingine ni Maisara Muhammad. Jina la uigizaji wanamuita ni Mai Zumo.
Mutuloge, tukilogeka ndo mjisifu mmetupa laana eh?
Ilikuwaje akaingia katika tasnia na imewasaidiaje wasichana wengine? Mimi ni Hadija Halifa na kukaribisha ili tuirambaze safari yake.
Good. Can you clap for Mai?
Baba ndo amenifundisha. Ilikuwa rahisi sana kwa sababu nimependa tu mwenyewe.
Katika kuigiza kwako, ni wapi unapata ugumu zaidi?
Maneno yakiwa marefu sana nashindwa kutokana na umri wangu mdogo.
Mai, uliwezaje kusoma? Kwa sababu ulivyoanza sanaa yako ulikuwa na umri mdogo sana. Uliwezaje? Kwa sababu pia ulitakiwa usome mwongozo wa unavyoenda kuchekesha. Sasa uliwezaje?
Swali zuri sana Hadija. Mimi nilikuwa sisomi, ila baba akiniambia maswali na mimi najibu hayo maswali. Wenzangu wanatamani kuwa kama mimi. Ila naambia ni rahisi sana. Kwani we Hadija utamani kuwa kama mimi?
Mimi natamani kuwa hapa hapa nilipo ili nizidi kuwa zaidi.
Hakika utakuwa na kufika mbali sana.
Na wewe utakuwa na kufika mbali pia. Mai ni mtoto aina gani shuleni na walimu wake wanamchukuliaje? Kadhalika sanaa yake inawasaidiaje watoto wengine hasa wasichana?
Kipaji cha Mai darasani kinawasaidia sana wenzake kwa sababu Mai ni mtoto ambaye anajiamini. Yaani anajiamini katika mambo yote ambayo anafanya darasani. Ukimuuliza swali anajibu kwa kujiamini. Maana kwa hiyo imewapelekea hasa wenzake ambao wako nao darasani kuvutiwa na ile tabia yake ya kujiamini. Hata kama kitu akijua anaweza kukujibu kwa kujiamini, ukamsaidia kumrekebisha kidogo kama watoto jinsi ambavyo najua. Kwa hiyo imewasaidia sana watoto wengine darasani kujiamini. Pia wazazi hata majumbani kama wainue vipaji vya watoto wao, yani waangalie watoto wao ni kitu gani ambacho wanapenda kukifanya, kwa sababu kupitia vile vitu vyao vitaweza kuwafanya watoto wajiamini na kuweza kufanikiwa kufika mbali.
Hadija, muda wa darasani umekwisha, twende ukaone wazazi wangu.
Ningefurahi kuwaona, twende ukanionyeshe.
Haya.
Kwa kuwa nimewakuta wote, baba yake na mama yake Mai, naamua kuzungumza na mama yake. Kwa kuwa kuna sheria za kumlinda mtoto. Je, hili amelizingatia kiasi gani?
Kwanza hakiuki maadili. Anafanya kitu kile ambacho jamii yote inaweza ikapokea na ikakiangalia. Na vile vile kuna bodi ya filamu kwamba tukifanya kazi na Mai lazima tupeleke kule. Kwa hiyo wao wanakagua na kuhakikisha ubora wake, then wanairuhusu.
Je, jamii yake imenufaika vipi na sanaa ya Mai?
Kitendo cha Mai kusimama kwenye kamera na kuigiza, hiyo kwanza ni faida tosha kwa jamii, kwa sababu anakuwa na confidence, na vile vile sio watoto wote ambao wanaweza wakawa na confidence na kuzungumza au na kufanya mtu acheke. Na vile vile watoto wengi wanahitaji kuwa kama Mai. Kwa hiyo hata wengine na yeye mwenyewe anaweza akawashika mkono wengine akawaleta kwetu na kuambia kwamba nao wanahitaji kuwa kama yeye.
Katika mazungumzo yetu mimi na Mai, alionekana kukutaja wewe sana. Je, uliona nini kwa Mai?
Mai kwanza ni rafiki yangu, lakini kwake yeye mimi niliona kwamba Mai alikuwa mtu anakalili sana vitu mapema. Na ndio maana hata siku ambayo tulikuwa ya kwanza kuigiza, yeye mwenyewe ndo alikuwa amelilia kutaka kuigiza, kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya tu mazoezi yetu, yeye mwenyewe akawa analilia sasa anataka na yeye. Tukampa maneno, sema hivi, akawa anasema vile vile. Unaona, tukaona basi huyu anafaa. Ndio maana nikaanza sasa kumfundisha taratibu taratibu mpaka unavyomuona sasa hivi.
Narejea kwa Mai kutaka kufahamu kwamba ndoto zake ni zipi, atakapokuwa mkubwa anataka kuwa mtu wa namna gani na sanaa zake zinufaishe vipi jamii yake.
Nataka kuwa msanii mkubwa, nijenge nyumba kubwa yenye filamu na niajiri watu wengi.
Wazazi na jamii wanalo jukumu la kulea kipawa hiki ili kije kitoe ajira zaidi kama ilivyo ndoto ya Mai Zumo. Mimi ni Hadija Halifa, kwa heri.